Awali Nairobi round hii mkuje mkuwe na heshima bwana. Nyi kazi yenu ni kutoka tu kwa mnatuletea popcorn na mabajia peke yake. Ukifika unatuma mtu ati kimbia kwa duka kabisa kwa center hapo hivyo uniletee mkate. Unaleta mkate na kupatia bonnet ya chupa. Anakupa bonnet ya chupa. Na sisi anakutuma vitu mara moja tena anakutuma tena ende leteko brush ya meno nilisahau huko. Nilisahau yangu Nairobi. Anakuleta unaleta. Unasikia anasema nipangusie viatu hiyo. Unapanguza viatu. Kidogo unasikia anasema nichemshie, unajua ushagaa kuna mambo ya mashawa hii. Nichemshie mama, nichemshie maji ya kuoga, unarokota makuni kwa vezi unachemshie maji ya kuoga. Kidogo kidogo tena unasikia anakuambia utatembeza kwa senda hivi. Unatembeza kwa area na kwa senda kidogo. Mimi si mtu ya tu guide nani saa hizi hata si tumegrow. Na si hata tukuletea vitu kubwa, amekuletea bajia na popcorn peke yake. Bajia hiyo. Ah, nitembeza kwa senda kidogo. Unamtembeza kwa area kwa senda kidogo hivi kwa area. Anakuuliza tu msichana nani hapa aliendanga wapi? Au wasichana wenye walikuwanga weupe hapo walienda wapi? Kijana nani aliendanga nani hata sina sasa tumegrow bwana. Hmm? Unasikia kidogo kesho yake anakuambia tu, oh, umeandika malasi. Unasikia anakuambia umeandika malasi. Eh? Kidogo anasikia anakuambia rokota uchafu kwa kombo na hapo nje. Mimi si tupendangi uchafu, sipendi mambo ya uchafu hiyo. Eh? Rokota uchafu hapo. Fungua makondo haraka. Kondo zinakula kila siku mwenyewe najua nafunguanga. Wewe ukwangi zinakula kila siku. Eh, yani hao jamaa bwana wana control watu vibaya sana. Wame command watu ya kuoka. Kuoka sasa ni daily. Hmm? Na maji ni baridi. Unajua mtu ana fade bwana. Kuoga ni kila siku saa hii. Vile wamekuja ushago saa hii ni kuoga ni mpaka Januari mpaka warudi. Eh, hawa jamaa hawa watu ya Nairobi bwana. Hata sisi saa hii tumegrow. Na sisi watu ya tour guide kutembeza nyinyi kwa kijiji. No. Eh.